Maskini ya Mungu anadungwa kisu Kevi, mtazamaji, anadungwa kisu kikali na hali yake mpaka sasa ni kwamba yupo hospitali, na cha ajabu zaidi daktari ametoa majibu ya kwamba Kevi ana majeraha makubwa, hivyo atatumia muda kupona. Naona mpenzi mtazamaji, unadhani ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia? Mtazamaji, nikusii songa na hii video mpaka mwisho. Lakini wakati unasonga na hii video na unatamani Kevi aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, imini kupona, basi usisahau kushare upendo wako kwa kubonyeza alama ya neno subscribe chini ya hii video hapo chini na kubonyeza alama ya kengele. Maana baada ya kubonyeza alama neno subscribe, basi utatufanya sisi tujue kwamba wewe unatamani Kevi mtoto wa bosi aweze kurudi katika hali yake ya kawaida na aweze kuendeleza harakati zake za kumuua Loveness. So mpenzi mtazamaji, kama unatamani Kevi aweze kupona, unaweza ukaacha comment yako hapo, lakini by the way ukatumia upendo wako kwa kubonyeza alama neno subscribe. Mtazamaji, tukiwa tunazidi kumtizama Kevi, hali yake ni mbaya sana. Ikumbuke kwamba kuna mchongo alikuwa anafuatilia, yani nataka nikupe detail kidogo kuhusiana na hili tukio, alafu ikumbuke kwamba kuna kitu ambacho kimejificha nyuma ya pazia ya hili tukio, na ili uweze kupata mambo yote mtazamaji, subscribe hapo kwa chini. Baada ya hapo, acha comment yako na zidi kuifuatilia hii video. Mtazamaji, ikumbuke kwamba familia ya Kevi inapitia wakati mgumu sana. Kendi mwenyewe ndio hivyo anafanya biashara, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba mauzauza ni mengi. Sasa baada ya Kevi kuona kwamba mdogo wake anapitia maisha magumu na yeye pia ndio hivyo ana changamoto ya ajira, alichokifanya Kevi akamwambia mama yake, bana, mimi nakwenda kuuza simu yangu ili tuweze kupata pesa ya kununua chakula na kufanya mambo mengine, na kama ikiwezekana Kendi apate mtaji wa kufanya biashara yake. Mtazamaji, wakati Kevi anawaza hivyo na ghafla akapigiwa simu na Boniface. Kumbuka kwamba Kevi alimtuma Boniface kwamba nitafutie mteja. Unaona, sasa baada ya Kevi kupigiwa simu akaondoka Kevi, huku mama yake akiwa na furaha, naona akimsifu Kevi kwamba Kevi ana akili. Maana yake alikuwa anawaza kwamba hiyo pesa itamsaidia hata mama yake, kwa sababu mama yake mwenyewe ana changamoto kibao, vile vile anaumwa pressure, unajua. Lakini by the way akawa anawaza kwamba pesa hiyo itasaidia katika masuala ya kununua chakula. Kwa hiyo siku mama yake na Kevi, Kendi mtoto wake pamoja na Loveness kipenzi cha Kevi, wote hawakula siku hiyo, naona. Na Kendi akwenda kwenye biashara kwa sababu alikuwa amechoka, naona. Kwa hiyo wote walikuwa wanasubiri hiyo pesa kwamba wakipata hiyo pesa basi wanakwenda kununua chakula. Cha ajabu zaidi, wakati Kendi anazidi kuipigia hiyo hesabu pesa ya kaka yake, ni kwamba cha ajabu zaidi kaka yake bana, wakati anaihesabu hiyo pesa, kumbuka kwamba alikuwa tayari kapewa na Boniface. Naona. Cha ajabu zaidi, wakati Kevi anazidi kuhesabu hiyo pesa ni kwamba mwizi akabahatika kuichukua, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo alichokifanya sasa Kevi ni kumkimbiza yule mwizi, naona, huku Boniface akifuatia nyuma. Cha ajabu zaidi, yule mwizi baada ya kumuona kwamba anayemkimbiza ana mwili, sijua alichokifanya yule mwizi akachomoa kisu na kumdunga Kevi, huku mama Kevi akiwa anapiga simu kwamba mbona mtoto hapatikani. Mama Kevi akaamua kumpigia Boniface, Boniface mwenyewe hapatikani. Baadaye sasa Boniface akampigia mama Kevi kwamba mtoto wako amechomwa na kisu. Naona mpenzi mtazamaji, vilio vikawa vingi, Loveness akawa analia, haelewi afanye nini. Naona mpenzi wake ndio hivyo kachomwa na kisu, lakini ile pesa ilikuwa inategemea kwamba angenunua chakula, ndio hivyo imepotea. Sasa mpenzi mtazamaji, unadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Mtazamaji, ni kusii usahau kubonyeza alama neno subscribe hapo chini na usahau kubonyeza alama ya kengele.